Naumwa, hali yangu kidogo sio nzuri, na si kidogo, kwa sababu nikichafukiwa hutamani wala usemi kama utaamka na mimi. Sasa hivi leo kidogo nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo sijachafukiwa. Ilianza tu ndani huko sasa, sijala dawa, nikameza dawa kidogo nikatulia.
Ah.
Lakini hata hivyo nataka checking nikachekiwe, sina uwezo wa kwenda huko ndiko kuweko mbali.
Mm.
Nikienda nikichukua gari hapo ananiambia 35.
Mm.
Nikichukua gari ambazo nimezizoea Mwembeladu 20.
Mm.
Sina. Nikaona hapa niende wapi, nikalie nyumbani, ngoja nikahesabu nyumbani culture, nikahesabu nyumbani, basi wizara. Kwa hivyo ndo nikaona nikuite hapa unisaidie, niende nikachekiwe kitu gani kinanisumbua, maana isiwe tena sijui shetani huyo mbuki huyo ndo alivyo kwao, kumbe huku na mambo mengine.
Eh. Mengine ya kihospitali.
Sasa bora nende nikatizamwe kwanza, tutizame tuhakikishe kitu gani kinasumbua, ikiwa kama kiko cha hospitali tukifanya utaratibu, nayo mengine yakizondosha baadaye tutaendeleza.
Sasa
La ngapi? La pili.
la pili.
La tatu, na shida kubwa sana mama na baba mwenye wote na haja nao. Nikiwapata kwa pamoja tu kwa vizuri, kwa sababu yale yangu ninayosema nitapata kusikia kwa pamoja, kutoka ende huku nende huku.
Mm. Mm.
La kusema kwamba kila mtu atakuja kwa siku yake, hayo ndo wao yao ni makubwa zaidi.
Mm. Mm.
Wao yao ni makubwa zaidi.
Sawa.
Wao yao ni makubwa zaidi. Lakini lako wewe midamu uko hapa, nimeona kwanza nianzie hapa, alafu tena niwapate wao.
Sasa ndio.
Sasa ndo nikamwambia yule mtoto jana, nikamwambia hata hapana, nimpate yeye kabla sijaondoka dunia hii, maana nikiumwa naumwa, sitegemei kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa nitakufa kinywa wazi, nimuone huyu mama
Mm. Ndio.
nimwaridhie yangu haya, alafu yeye ndo atakayenitekelezea.
Mm. Sahihi.
Lakini na makubwa zaidi, hata ukiwepo wewe kwa siku hizo basi pia sio mbaya.
Sawa. Tutaomba hiyo. Ni yake.
Sasa hayo ya siri.
Mm.
Na sasa hao walikuja kuposa hapa watakuja kujua baadaye.
Wataipata siri siku hiyo.
Huko siku hiyo.
Inshallah.
Siku hiyo sasa yako wewe ni hayo, nisaidie hapo.
Sawa.
Kwa hivyo yangu ni hayo kwako, japo hatujamalizana, lakini kwako ni hayo.
Asante. Sasa mengine ya baba na mama.
Kwa mama na shangazi huko, baba na shangazi, nani mama nani huyu na baba.
Mm.
Kwa baadaye,
Sasa.
kwa baadaye.
Okay. Sawa. Ni kwanza nashukuru sana sana, na nikwambie nimefurahi.
Asante sana.
Kwanza nataka ujue nimefurahi kwa sababu wasanii wengine wanalalamika nje sana, mimi sisikii.
Asante.
Sioni, sisikii, lakini wengine mkiwa mna vitu mnatwita.
Ndio. Ndio.
Unaona? Mkitwita mnatushtua kwamba kuna huyu, na napata hapo hapo tena namwambia kuna si yeye tu, kuna na mwingine, hebu kimaliza huyu hebu twende na kwa mwingine, kwa sababu kama unavyosema sasa hivi kutokana na hali lazima sisi ndo tuwafate nyie kwa sababu ya hali ya ugonjwa, utu uzima. Lakini pia tunashukuru pamoja na ugonjwa na utu uzima bado umekuwa mzalendo, una kazi zako hapa hapa Kitako unafanya, ni jambo moja kubwa sana na jambo zuri.
Nafanya hapa hapa Kitako.
Kwa hiyo nimepata ujumbe kweli juzi kuamkia jana, bahati mbaya jana kidogo kulikuwa na majukumu mengi.
Ndio.
Leo tulikuwa tuje asubuhi, lakini kama nilivyokuambia tulikuwa tuna majukumu mengine.
Nzuri sana.
Tumeyapokea mambo matatu kama walivyosema. La kwanza huo wimbo, na mimi kwa kweli niseme nitatamani kuusikia kwanza. La pili, umeomba suala la video kwa maite tukusaidie gharama za kufanya video ambayo itakuwa na uhalisia, kuonesha mambo ya vita, kuonesha pahala popote penye uvunjifu wa amani inavyokuwa.
Ndio.
Mimi nakuahidi mwanao, nimetoka huko nimekuja hapa, basi gharama za video tutazichukua, tutashirikiana na wale wataalamu wanaoandaa. Bahati nzuri wengine hapa hapa wako hapa wazuri tu, wanajua maana yake labda nyimbo hii ya huzuni, basi theme iwe hivi, ianze hivi, imalize hivi, katikati kuwe hivi. Tunao wataalamu, tutashirikiana nao, tutafanya nao hiyo kazi, tutaibeba. Na kweli Kwenye kuandaa mambo ya video kuna gharama, nakubaliana na wewe. Kwa hivyo tutajitahidi wizara pamoja na ufinyu wa bajeti tulionao, lakini tutaipa kipaumbele kwa sababu pia tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, tunahitaji nyimbo zenye ujumbe.
Inshallah.
La tatu, suala la check up kwa ajili ya kujua afya. Bahati nzuri tunashukuru tumejenga mahospitali makubwa mazuri.
Ndiyo.
Siku hizi hakuna haja kwamba mtu anaumwa tena apelekwe Dar, apelekwe India, apelekwe wapi.
Hilo hata mimi nashukuru.
Hapa hapa. Pia tuahidi, nadhani siku ya kazi inaanza Jumanne, tujipange sisi wizara, tutatafuta usafiri kutoka kwenye wizara, tutakuja kukuchukua, tutakupeleka kwenye check up. Sasa tuitizame Jumanne mpaka ile kuishia, kama tuko vizuri tutakuja siku hizo, lakini tumeshindwa, itabidi wiki inayofuata Jumatatu on the spot inshallah.
Inshallah, inshallah.
Atakuja hapa muhusika, afisa wetu kutoka utamaduni huko na BASFU, watakuja watu wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, au wanawake wawili, lakini lazima mtu wa kike pia awepo. Tutahitaji na mtu mmoja wa familia, pengine mengine utasahau kujielezea, atasema na mgongo unamuuma huyo, ukasahau kusema, ili kule akusaidie kwenda kumuelezea daktari. Basi tunaamini hapa hapa tutapata kama ni matibabu, yani tunaamini hapa hapa tutaimaliza hiyo kesi na inshallah utapona, utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Mwenyewe umesema na utu uzima nao unachangia. Kwa hiyo maneno yako unaweza usiwe kama yule Fatma Issa wa zamani ataweza kukimbizana, lakini at least utapata unafuu, ile isiwe inakutokea hiyo ya kuumwa sana mpaka ukakata tamaa.
Utu uzima unachangia hata si hapa. Wapi? Na
Sio kama tulifanya kwa Fatma Issa tu, tulifanya kwa wasanii wote, kwa sababu sisi wizara ni wasanii wote. Na pia najua hii leo ikitoka, hey, Bi Fatma Issa kapendelewa, na kwa wengine tutakuja. Tumeambiwa kuna mzee Fupa anaumwa alilazwa Global, na wengine pia tutakwenda wakagua, wasaidia kwa mujibu wa uwezo tutakaokuwa nao katika wizara, na tutakayoyaona ya huko kwa baba na mama tutayabeba, tutayapeleka.
ni kweli.
Kwa hiyo ombi lako la nne la kumuona baba na mama, niache hili nilibebe nilipeleke ofisi husika.
Inshallah, inshallah. Aha. Kwa sababu barua imefika 9 amepeleka, lakini sikupata jibu.
Sasa basi mimi personally mimi nitalibeba, nitakwenda kupeleka ile barua, na kitakachopangwa watendaji kutoka ofisi yetu za zinahusika na masuala ya sanaa na utamaduni watakuja kuleta mrejesho, kwa sababu kama kiongozi anawasuika kuja lazima mtapewa taarifa kabla, na kama ulivyosema ukihitaji na mimi kuwepo basi nitawasindikiza, watakuja kama ni hapa, vyovyote utaratibu utakavyoelezwa.
Unajua binadamu na mtuma pengine. Inshallah. Wote kwa watu wao ndio utakuwa mkongoni wangu tena.
Wala. Kwa hivyo tutakuja hapa kuwasilisha tumefikia wapi.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tuko pamoja, na nirudie tena kuelezea furaha yangu kwako ya kuwa muwazi kwamba nina jambo ili liwe bora nimuone waziri.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri.
Umeniita, nimeitika, na nakuahidi kila utakaponihitaji mama, nipo kwa ajili yako, au tuko kwa ajili yako na kwa ajili ya wasanii wengine wote.
Inshallah.
Kwa hivyo tuko pamoja, shukuru sana, asante pia kwa kutukaribisha.
Nami nashukuru sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.